Kuelekea mwishoni mwa mwaka 2022 ambapo zimebakia siku chache sana kumalizika kwa mwaka huu, orodha mbalimbali zinatoka, listi mbalimbali zinatoka, and of course the same kwa mwanasiasa nguli kwa hapa ndani ya Tanzania ZITTO KABWE. Yeye ametoa listi ya ngoma zake pendwa kwa mwaka 2022, yani nyimbo ambazo amezisikiliza sana na kwake anasema kwamba ni best kwake kwa mwaka 2022 mpaka kufikia siku ya leo, na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameziposti hizo nyimbo. Sarafina Jelly,
Yo.
ZITTO KABWE amekuja na listi yake ngoma ambazo kwake ni bora kwa mwaka 2022. Sijui kama umepata nafasi ya kuzipitia pitia kuangalia.
Yes, nimeziangalia zote 10 kwa sababu ametoa ngoma 10. Zote 10 ukiziangalia, yani utasema yo, huyu mheshimiwa yuko sawa na sisi ambao tunafuatilia muziki. Yani kabisa, kwa sababu ni ngoma ambazo ukiziangalia nyingi zimefanya vizuri kwenye chati mbalimbali za muziki Tanzania na pengine hata nje ya Tanzania.
Yes.
Lakini pia wasanii ambao wamewataja ukiwaangalia, ukiwazingatia ni wasanii fulani hivi ambao wana kipaji kikubwa. Yani ukiwasikiliza unatamani kuendelea kuwasikiliza.
Yani moja kati ya kitu ambacho nimekiona ni kwamba mheshimiwa naye kama tupo sawa na vijana
Sio kwamba kama tuko sawa, yani kwa nyimbo alizozitaja anafuatilia muziki.
yes, yani ni mtu ambaye anafuatilia muziki, tena sio muziki, yani muziki ambao upo, muziki mzuri, kwa sababu hii list ni list ambayo unaweza ukaikuta kwa kijana wa miaka 13, 14, 15, umeelewa?
Muziki mzuri. Yeah. Yes, yes.
Yani ni list fulani, yani ni playlist fulani hivi nzuri ambayo ni ya kiujana zaidi.
You have a point, bro. Lakini pia nilichokipenda ni kwamba kila ngoma moja aliyoitaja aliielezea.
Ameielezea, yani hajaitaja tu, ameielezea.
Hajasema tu kwamba ni fulani ni fulani.
Yani amefafanua na mpaka kufikia point ya kufafanua means kwamba ni kitu ambacho anaongea kitu ambacho anakijua.
No, ameelezea.
Yani hajakaa tu kwamba akaamua tu kuposti au akaamua tu kuzungumza kwamba mimi ni nyimbo hii, ni nyimbo hii.
Yes.
No, yani ameizungumzia kila nyimbo ameizungumzia.
Na nafikiri watu ambao wako naye karibu wanahakikisha kwamba mheshimiwa usidili na watu wa siasa tu, wa chama, wa ACT, Wazalendo. No, no, no. Hata hawa vijana wanapenda kusikia neno kutoka kwako.
Yes.
Emdili nao kama vijana wako. So wakaamua watoke na playlist ambayo mzee wetu mheshimiwa ameisikiliza sana. Lakini pia hii sio mara ya kwanza kuona watu wa siasa wanatupa playlist zao. Obama amekuwa akifanya hivi. In fact,
Obama ni mara kwa mara, yani kwa mwaka Obama anaweza akapost hata mara tatu. Yani
mwisho wa mwaka huwa anatupa list yake.
yes, na moja kati ya story ambayo ilikuwa kubwa ni Obama moja, yani mimi kwenye playlist zake nyingi Burna Boy lazima awepo.
Kendrick. Na Kendrick Lamar pia ndio msanii wake mpendwa
Yani hapa sasa tunazungumzia kwa Afrika.
kwa Afrika, okay?
Yes. So of course
Rema pia alikuwepo, bro, usisahau.
yani kama ingekuwa angepost kwamba na posti playlist yangu au ngoma zangu bora kwa mwaka 2022 bila kusema chochote, kuna expectations zingekuwepo kwamba yes, mtu angemfikiria Marijani Rajabu, yani watu fulani angewafikiria, unajua. Lakini yes, zilipendwa na inamaanisha kutokana na the way jinsi alivyo, na amekuwa sio mtu sana wa kumuona, yes, kwenye huko upande.
Zilipendwa unamaanisha. Wakujiexpose upande huu.
So hii imekuwa ni story nyingine kwa ZITTO KABWE, na hii pia inaonyesha kwamba hao wanasiasa na watu ambao huenda tunawafikiria kwamba ni watu fulani, lakini wakawa ni tofauti ukija kwenye upande wa burudani kama tunafanana nao.
No, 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 muziki ni maisha bro. Na kila mtu aliye hai muziki unamgusa kwa namna moja ama nyingine.
Yes.
Labda kwa haraka haraka mimi nizitaje hizi ngoma, alafu nitakuja kusoma yale maelezo yake kwamba hii ngoma ikoje, hii ngoma ikoje.
Maelezo yake, yes.
Kwanza ni huyu hapa ya Mbosso ambayo inatoka kwenye EP yake ile ya Kani EP.
Yes. Kani P.
Yes, nilisahau juu jina la EP. Alafu pia ya pili ni Fire ya ZUCHU.
Yes.
Ya tatu ni Nakupenda, inaitwa Nakupenda ya J Melody.
J Melody.
Ya nne ni Vimba ya Maua Sama. Ya tano ni Mwambieni ZUCHU. ZUCHU amechukua ngoma ya pili kwenye playlist, so ana ngoma mbili kwenye playlist ya mheshimiwa. Lakini pia ZUCHU huyu huyu tunampata kwenye ngoma ya sita ambayo ni Mtasubiri akiwa na mpenzi wake Diamond Platnumz.
Mtasubiri.
Hii ni ngoma ya ZUCHU. Mtasubiri sana.
Mtasubiri sana.
Ni hao pamoja.
Ni Mtasubiri.
Ni ya Zuchu?
Mtasubiri ni ya Diamond.
Ni ya Diamond. Okay.
Of course ipo kwenye EP ya Diamond first of all.
Oh, first of okay.
Yes.
So Diamond Platnumz na Zuchu ngoma yao iko hapo kwenye playlist ya Mheshimiwa Mtasubiri. Ya 7 ni Kilomita Zero ya Mwasiti. Ya 8 Naogopa ya Marioo pamoja na Harmonize.
City.
Ya 9 ni Asali ya King Kiba, Ali Kiba. Na ya 10 ambayo ni ya mwisho pia Umeniweza ya Ommy Dimpoz.
Katika hiyo playlist ambayo umeitaja, kabla kutaja maelezo, kuna kitu mimi nimekiona.
Umekinotice.
Mheshimiwa na Zuchu.
Bana, Zuhura anaimba bana.
Mheshimiwa yupo na Zuchu.
Zuhura anaimba.
Yani najaribu kusema mheshimiwa yupo na Zuhura, yupo na Zuchu.
No, anapenda muziki mzuri.
Hapa nimeiona Mtasubiri, sauti ya Zuchu ipo. Umeendelea, nimeiona Fire, Zuchu yupo.
3.
Mwambieni Zuchu.
Zuchu yupo.
Mheshimiwa yupo sana na Zuchu.
Ni sawa
Alafu kuna kingine nimekiona, mheshimiwa anapenda maadhi fulani, yani watu fulani.
ya muziki.
Kuna Mbosso, Zuchu, Jay Melody. Hawa ni watu fulani wana maadhi fulani kwenye nyimbo zao.
Asali ya Alikiba pia si unaijua?
Yes.
Umeniweza ya Ommy Dimpoz.
Mheshimiwa
Sema ameni surprise na Mwasiti.
yes, yani katika hii playlist Mwasiti kama yani ni playlist fulani kama Mwasiti hafanani nayo.
No. Lakini pia Mwasiti amekuwa so mtu wa kutupa hit song sana kwa hivi karibuni, lakini mheshimiwa anamrecognize kwamba she's the best. Na of course she's the best. Yani kwa bongo bongo Mwasiti zamani ametupa playlist heavy zamani, lakini kwa sasa hivi as we know, kila kitu kina muda wake.
Yes, Mwasiti kina muda wake, yes.
Haina maana kwamba Mwasiti muda wake umeisha, lakini she's fine. Na mheshimiwa kumkumbuka kwenye playlist yake ni kitu fulani bora sana kwangu kuwahi kutokea. So big shout kwa ZITTO Kabwe mheshimiwa, big shout kwa wote wanaofanya muziki mzuri.
Mheshimiwa.
Na hii haina maana kwamba ambao hawapo hapo hawafanyi muziki mzuri, ila ina maana kwamba mapenzi binafsi ya mheshimiwa yamedondokea kwa nyimbo hizi hapa. By the way, kama nilivyokuambia, kila nyimbo alivyoitaja, I mean kila wimbo alivyoutaja aliweka maelezo yake.
Yes.
Kwa vile ambavyo aliweza kufafanua. Huyo mheshimiwa tutamtafutia kipindi hapa aje afafanue kuhusu ngoma.
Aje afafanue na mimi jambo kubwa ambalo nitamuuliza.
Yeah.
Mheshimiwa, wewe na Zuchu kwani iko vipi yani? Mbona Zuchu yupo mwingi sana?
Na, usicreate story bana, usicreate story, ni muziki mzuri tu au vipi? Yanakwambia huyu hapa kama ni ngoma ya Mbosso hii ndo kama ngoma ya kwanza kwenye playlist yetu, si ndio? Anasema huu ni wimbo unaoonyesha mapenzi ya dhati ambayo kijana anayo kwa mwenza wake, lakini amekuwa akiogopa kuyaonyesha. So huyu hapa inakupa hamu ya kuisikiliza kwa namna unavyoanza na kicheko, kwa kicheko I mean.
Yes.
Dar es Salaam.
Hehe. Iko ndo kimemkosha mheshimiwa.
Anasema mpangilio wa mashairi yake pia umepangwa kwa vina na misemo ya mtaani ambayo inaeleweka kwa watu wa kawaida kabisa. Kwa mfano, sizi la masufuria halisafishi kwa jiki. So ngoma ya kwanza ametufafanulia hivyo. Ngoma ya pili ni Fire ya Zuchu. Amesema huu ni wimbo wenye mdundo mzuri na pia mashairi yake, mashairi yenye kuvutia mimi. Namna mwimbaji anaimba ni kama kuendeleza utamaduni wa mtaani wa kutamba. Sauti nzuri ya Zuchu na namna anavyopanda na kushuka kutokana na maneno ya mashairi kuna ufanya wimbo huu kusikilizika bila kuchoka. Lakini pia amekuja na Nakupenda ya Jay Melody.
Yes.
Anasema unaweza kusema ni wimbo uliopangwa na kupangika. Jay Melody akiwa msanii anayechipukia, nimemsikiliza mara ya kwanza katika wimbo huu. Ametoa kibao ambacho itachukua muda mrefu kusahaulika. Mashairi hayana misemo na methali kama nyimbo nyingi za Kiswahili, lakini lugha ya mtaani, lugha ya kitaa inavutia kuusikiliza. Huyu ni kijana wa kutazama sana, maana kipaji chake ni kikubwa mno. By the way, anaona kama ni upcoming artist Jay Melody, and he thinks hii ni ngoma yake ya kwanza.
Yes.
Okay.
Labda kutokana na issue zake, yes.
Yes. Kwa sababu hayuko sana kwenye muziki. Lakini pia Vimba ya Maua Sama anasema kuna wasanii ambao wanachukuliwa poa sana. Mmoja wao ni Maua Sama. Kibao hiki cha Vimba hakichoshi kusikiliza na maudhui yake ni mazuri sana. Mwimbaji anamhakikishia mpenzi wake kuwa yeye hajali hali yake ya maisha, bali anampenda tu na atakuwa naye Anasema atakuwa naye tofauti kabisa na mwelekeo wa sasa wa dunia ambapo vijana hutazama zaidi uwezo wa mali wa mtu. Anasema Maua ana kipaji kisichoelezeka, anaimba vizuri na mashairi kupangilia vizuri sana. Kinachonishangaza ni kwa nini havumi kwa kiwango anachostahili katika anga la muziki. Mheshimiwa anauliza swali, rafiki yangu. Lakini pia amekuja na Mwambieni ya Zuchu. Anasema huu ndio wimbo umenifanya nimjue Zuchu. Unaona mheshimiwa sasa?
Mheshimiwa yupo na Zuchu.
No, yani huu ni wimbo uliofanya mjue Zuchu. Sasa Zuchu ametoka na wimbo huu.
Yani kwamba yani amjue Zuchu kwenye fire, kwenye Mwambieni, I mean.
Yes. You understand. Yes. Anasema huu ni wimbo, anasema huu ndio wimbo umenifanya nimjue Zuchu kwa kweli. Sikuwa na ujua mpaka nilipofanya safari ya kazi kisiwani Pemba baada ya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama ambapo Mzee Juma Duni Haji alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa taifa. Nikiwa katika mkutano wa kufungua ofisi za chama mwezi March mwaka huu, wimbo huu ukapigwa na ukumbi mzima ukasimama kuimba kwa hamasa, bashasha na kutamba. Nilipouliza kulikoni, kumbe wanamuimba aliyekuwa mshindani wa Babu Duni. Wasaidizi wakaniambia wimbo wa Zuchu huo. Kabla ya hapo sikuwa nimewahi kumsikia Zuchu. Nilipoingia Spotify ulikuwa wimbo wa kwanza kuutafuta. So what's up baby? Hajawahi kumsikia Zuchu before.
Hakuwahi kumsikia Zuchu.
Yes, na I can understand kwa sababu ni mtu ambaye amejikita kwenye siasa.
Yes.
So unajua muziki utakutana nao hata kanisani, utakutana nao hata barabarani. Yaani ukija kusikia story ya playlist ya mtu, sio kwamba amekaa amekutana nayo official. No, anaweza tu akamsikia mtoto anaimba nakupenda we, afa akajiuliza huu wimbo gani?
Huu nani huyu?
Unajua Google inakutana na maswali ya ajabu.
Yes.
Utasikia wimbo wa nakupenda we ni wa nani? Mtu ana search Google hivyo. Ndio mpaka Google ijitafute ije iseme wa Jay Melody. So poa. Lakini pia kuna wimbo wa Mtasubiri, Diamond Platnumz featuring Zuchu. Anasema huu wimbo unachekesha sana. Kila nikiusikiliza nacheka haswa kwa maneno yake kama wanasema eti umeniroga, hunipendi, utanichuna, wanasema wewe ni kicheche, unanichezea kisha uniache. Ni kweli, ila inawahusu nini? Ni wimbo unaokufanya ujisikie vizuri, unaweza kuusikiliza hata mara 10 bila kuchoka. Ni wimbo wa wapenzi wawili walioshibana kiasi cha kutojali maneno ya watu wengine. You understand?
Yes.
Anakuja na Kilomita Zero ya Mwasiti, anasema huu ni wimbo wa mashahiri bora kabisa.
Zero.
Mwasiti anadhihirisha ukongwe wake katika wimbo huu kama ilivyokuwa kwa ule wa Gengeni. Maudhui yake ya wimbo huu ni mazuri na yenye mafunzo makubwa katika jamii. Natamani Mwasiti aimbe na kuimba zaidi nyimbo. Anasema na kuimba zaidi kwani nyimbo zake hazichoshi. Yaani anatamani aimbe na aimbe tena.
Aimbe tena.
Sasa maji kupwa, maji kujaa, haieleweki, anaimba kwenye wimbo huu. Lakini pia amekuja na Naogopa ya Marioo featuring Harmonize. Anasema naweza kusema kwamba hii ni moja kati ya nyimbo zilizotulia sana. Marioo ni moja ya vipaji vikubwa katika muziki hapa nchini. Wimbo huu unasema watu wa hali ya chini kabisa ambao wanahangaika na maisha lakini wanaogopa kama wapenzi wao hawatanyakuliwa na wenye mali. Ni wimbo wa kusikiliza ukiwa umetulia mahala, lakini hakikisha kuwa riziki yangu ya papatu papatu haikuhusu.
Okay.
Okay. Ana vimisemo vyake amevipenda kwenye nyimbo za wasanii alowataja. Lakini pia amekuja na Asali ya King Kiba, Ali Kiba. Anasema kuna mfalme mmoja tu naye ni Ali Kiba. Okay, I love that. Kuna mfalme mmoja tu naye ni Ali Kiba. Kwenye Asali, Kiba ametukumbusha ubora wake kwenye mpangilio wa mashairi. Kama kulia nitalia na yeye, kuimba nitaimba na yeye. Ni maneno yanayothibitisha mapenzi makubwa kwa umpendaye. Nikisikia wimbo huu natulia na kupeleka mawazo yangu mbali sana kwa kutafakari. Okay.
Yes sir. Yes sir.
Lakini pia anakuja na Umeniweza ya Ommy Dimpoz. Anasema huu ni wimbo wa kuimbiwa katika shughuli kama siku ya kuzaliwa au kama hiyo. Anasema kama kawaida Ommy ana sauti nzuri sana na ameitumia vizuri katika mashairi hayo ambayo mpenzi mmoja anamhakikishia mwenzake mapenzi ya dhati. Kila nikisikiliza wimbo huu nashindwa kujizuia kutabasamu kutokana na mpangilio wake wa maneno ya Kiswahili na namna Ommy anavyoimba.
Understand?
Yes sir.
Umeniweza ilikuwa ndio ngoma ya 10 na ya mwisho kwenye playlist ya mheshimiwa.
Top 10. Yaani hapo kamaliza top 10 nyimbo zake bora kwa mwaka 2022.
Ah, yeah? 2020.
Mheshimiwa katisha.
Sana, yani nimependa anavyoelezea nyimbo.
Katisha sana.
Watu wengine wanashindwa.
Japo ukiangalia yeye alivyopost watu wana comment, sijui baki kwenye siasa. Jamani, mtu huwezi ukawa unafanya kazi siku zote.
Nikwambie kitu Chami.
Yes.
Muziki sio kitu unampangia mtu. Yaani muziki ni maisha. Muziki, everyone needs music.
Yani kile kitu wanasema kwamba eti sijui, jamani, mtu afanye kazi muda wote.
Haiwezekani. Alafu muziki, alafu sio muziki tu, ni muziki mzuri kwa sababu ukiangalia ngoma alizozitaja nyewe wenyewe mnazipenda bana.
24/7, yeye kitu ambacho hakiwezekani.
Au?
Of course ZITTO KABWE, mheshimiwa mwanasiasa nguli nchini Tanzania, hiyo ndo playlist yake, ngoma zake 10 bora kwa mwaka 2022.
Aye.
Kwako mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, uwanja wa kwako sasa kuongea lolote kwa hiyo playlist ya mheshimiwa. Mheshimiwa kakwama wapi, kapatia wapi, kipi ambacho unaweza ukakizungumza kupitia kwenye playlist ya mheshimiwa ZITTO KABWE, utatuandikia kwenye uwanja wa comment. And of course hii ni Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles Sarafina Jeru.